Ndugu wajumbe, halmashauri zetu zimeendelea kuwa na vituo muhimu vya huduma mbalimbali za kijamii ili kuendana na kasi ya ukuaji wa shughuli hizo za kiuchumi na kijamii zinazoendelea. Kwa mwaka wa fedha 2023 2022 2023, halmashauri yetu ya jiji ilikisia kukusanya jumla ya bilioni 18 milioni 372 laki moja na elfu 98, lakini hadi kufika tarehe 25 mwezi wa 11 halmashauri ya jiji ilikuwa imekusanya shilingi bilioni 7 sawa na asilimia 38.17 ya makisio ya mapato ya ndani. Lakini serikali inaendelea kuleta fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali na matumizi mengineyo ya mishahara ya miradi mbalimbali kama vile matumizi mengineyo pamoja na mishahara. Lakini kwa mwaka wa fedha 2022/23 halmashauri ilijipanga kuwa na bajeti ya shilingi bilioni 85. Katika bajeti hiyo fedha zilizopokelewa zilikuwa bilioni 33 sawa na asilimia 39.37 ya bajeti nzima. Fedha za mapato ya ndani ni shilingi bilioni 7.092 sawa na asilimia 38.60. Matumizi mengineyo ya bajeti ya UC na mishahara ilikuwa ni shilingi bilioni 23.57 pamoja na ruzuku ya miradi ya maendeleo ya bilioni 2.9. Ndugu wajumbe, halmashauri ya wilaya ya Mbeya ilikisia kukusanya shilingi bilioni 4.8 katika kipindi cha mwezi Julai hadi kufika Novemba 2022, halmashauri ilikuwa imekusanya bilioni 2.2 sawa na asilimia 46. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana wakurugenzi wetu wote wawili kwa kazi kubwa wanayofanya kukusanya mapato kwa ajili ya maendeleo ya wilaya yetu. Hongereni sana. Hata hivyo, nitumie fursa hii kuendelea kuelekeza halmashauri zetu ziendelee kukusanya mapato, ziendelee kubuni vyanzo vipya vya mapato. Serikali kiujumla inaendelea kuleta fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali na matumizi mengineyo kama vile mishahara na OC katika halmashauri hiyo. Katika mwaka wa fedha 2023 2022 2023 halmashauri ilipanga bajeti ya takriban shilingi bilioni 6.4, bilioni 56.4. Katika bajeti hiyo fedha zilizopokelewa zilikuwa takriban shilingi bilioni 23 sawa na asilimia 40 ya bajeti nzima. Fedha za mapato ya ndani bilioni 1.8, matumizi mengineyo bilioni 401, matumizi ya mishahara ni bilioni 16 na ruzuku ya miradi ya maendeleo bilioni 3.1. Ndugu wajumbe, katika ukusanyaji wa mapato katika wilaya yetu, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inaendelea kukusanya mapato kwa umakini na weledi mkubwa. Katika mwaka wa fedha 2022/23 mamlaka iliwekewa lengo la kukusanya bilioni 14.1, lakini hadi Novemba imekusanya bilioni 14.3 sawa na asilimia 101. Kutokana na vyanzo mbalimbali vilivyopo ndani ya wilaya yetu, tumie fursa hii kuwapongeza sana TRA kwa kazi kubwa wanayofanya ya kukusanya mapato mpaka kuvuka viwango vilivyokisiwa. Hongereni sana. Nitumie fursa hii kuendelea kuwashukuru walipa kodi wote, lakini pia niwapongeze TRA kwa utaratibu wao wa kutoa tuzo kwa walipa kodi bora. Lakini hata hivyo, niendelee kuwahimiza wafanyabiashara wote katika wilaya ya Mbeya kuendelea kutumia mashine za EFD ili kuifanya serikali iweze kukusanya mapato. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi wote wa wilaya ya Mbeya kuendelea kudai risiti pale wanapofanya manunuzi ili kuiwezesha serikali kukusanya kodi. Ndugu wajumbe, halmashauri zetu zimeendelea kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi ikiwemo utoaji wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu na kufikia malengo kutokana na maelekezo kutoka ngazi za juu, na mikopo inaendelea kutolewa. Ni wasii walengwa wa mikopo hiyo kufanya marejesho kwa wakati ili wanufaika wengine wapate mikopo hiyo. Ndugu wajumbe, pamoja na kutekeleza Majukumu yetu ya kila siku, serikali pia imeendelea kusisitiza na kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19. Chanjo zinaendelea kutolewa katika vituo vya kutolea huduma za afya na kuna kituo cha ziada cha pale uwanja wa ndege wa Songwe. Mwitikio kutoka kwa wananchi ni mkubwa, na nitoe rai kwa watoa huduma kuendelea kuhamasisha wananchi kupata chanjo na wao kuendelea kutoa chanjo hiyo kadiri inavyotakiwa. Ndugu wajumbe, hali ya usafi na udhibiti wa mazingira hasa upande wa taka ngumu katika halmashauri zetu bado inaendelea. Halmashauri zinajitahidi kuondoa taka katika mitaa na katika kata zetu mbalimbali, ambapo katika halmashauri ya jiji taka huzalishwa takriban kwa siku tani 371, lakini halmashauri ya wilaya inazalisha taka ngumu takriban tani 215. Pamoja na halmashauri hizi, wajibu wa kukusanya taka ngumu bado upo katika baadhi ya taasisi kama vile TANROADS pamoja na TARURA kwa ajili ya kuhakikisha kwamba barabara zao na mifereji inakuwa safi. Hata hivyo, nitumie fursa hii kuendelea kuchagiza wale wenye majukumu ya kufanya usafi kuendelea kutoa vipaumbele kwenye swala la usafi wa jiji letu pamoja na maeneo ya halmashauri ya wilaya. Bado viwango vya usafi havijaridhisha. Kwa kuwa hiki ni kikao cha ushauri, tunategemea baadhi ya masuala ambayo ninayadokeza hapa tutapata maoni kutoka kwenu na namna bora zaidi ya kuboresha maeneo mbalimbali kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli zetu kwenye wilaya. Ndugu wajumbe, wilaya yetu ya Mbeya inakabiliwa na wimbi kubwa la watoto wanaoishi na kutafuta riziki kwenye mitaa yao, kwenye mitaa yetu. Wilaya inapambana kuwaondoa watoto hao kwa kutumia mbinu na mikakati mbalimbali ili kuhakikisha kwamba watoto hao hawapo katika mitaa yetu, lakini bado changamoto ipo. Tunayo imani kupitia mkutano huu au kikao hiki muhimu cha ushauri, napo pia mtatoa maoni namna bora zaidi ya kuhakikisha kwamba wimbi la kuwepo kwa watoto wetu wengi katika mitaa linaondoka. Ndugu wajumbe, maandalizi ya mapokezi ya wanafunzi wa darasa la kwanza awali na kidato cha kwanza bado yanaendelea. Wilaya ya Mbeya inasimamia suala hili la elimu ya msingi na elimu ya sekondari katika halmashauri zetu. Katika mwaka wa fedha 2022/2023 halmashauri zimeanza maandalizi. Maandalizi hayo ni pamoja na kuhakikisha tunakamilisha maboma ambayo yamejengwa na watoto wetu na yamejengwa na wazazi wetu na wazazi wa watoto pamoja na wananchi mbalimbali, lakini tunayo mapokezi ya fedha kutoka serikali kuu kama ambavyo amefanya Mheshimiwa Rais, na halmashauri zetu zimejenga madarasa hayo. Kwa hivyo hatua mbalimbali mtaelezwa katika mawasilisho yatakayofanywa na hali ilivyofikia na maandalizi kamili ya namna ya kuwapokea watoto hao. Ndugu wajumbe, msimu wa kilimo 2022/23 umeanza na serikali imetoa ruzuku ya mbolea kwa wananchi wote. Kwa sasa mbolea zinapatikana kwa bei nafuu. Natumia nafasi hii kuwasihi wananchi kujiandikisha kwenye mfumo katika vituo vilivyoainishwa ili kupata mbolea za ruzuku. Natambua kwamba zipo changamoto kama kupata mifuko michache ya mbolea kuliko ile ambayo ilikuwa inahitajika, na hasa maeneo yenye skimu, lakini pia idadi ya mawakala kuwa wachache na baadhi ya mawakala kutopeleka mbolea katika maeneo ya mbali vijijini. Changamoto hizi serikali inazifanyia kazi. Niwaombe wananchi kuendelea kuwa na subira wakati serikali inazishughulikia, lakini waendelee kuhakikisha kwamba wanaendelea kujiunga na mfumo wa upatikanaji wa mbolea hizi za ruzuku. Ndugu wajumbe, hali ya uharibifu wa mazingira na vyanzo vya maji imekuwa ni changamoto kubwa sana katika wilaya ya Mbeya. Sisi tumekuwa mashahidi kuona uharibifu wa mazingira unaofanywa katika maeneo yetu pamoja na maeneo ya vyanzo vya maji. Upo uvamizi huu mkubwa wa misitu, lakini kufanya shughuli za kibinadamu kama kilimo, kuchoma moto, kuchunga ndani ya hifadhi, uwindaji, uvunaji na usafirishaji wa mazao ya misitu bila kufuata utaratibu. Hali hii imesababisha Kuvamiwa kwa vyanzo vya maji, kuchepusha maji kwenye mashamba, hivyo kusababisha uhaba mkubwa wa maji katika maeneo yetu. Wito wangu kwa wananchi ni kuacha kufanya shughuli hizi mara moja. Tumepanga utaratibu mzuri, kuanzia mwezi huu tutachukua hatua wa kuwaondoa wale wote ambao wamekaidi kuondoka baada ya maelekezo ya serikali. Kwa hiyo serikali imeunda kikosi kazi na kitaanza kazi. Tushirikiane kurudisha hali ya uoto wa asili, maporomoko ya maji pamoja na ukijani uliokuwepo kwa miaka ya nyuma katika maeneo yetu. Wazee wetu kwa miaka mingi walifanya kazi kubwa ya kutunza hali ya uoto wa asili, maporomoko yetu, ukijani wetu ambao kwa kasi umekuwa ukiondoka kwa shughuli za kibinadamu. Sisi kwa manufaa ya kizazi cha leo na kesho tunapaswa kuchukua hatua kuhakikisha kwamba rasilimali hizi muhimu na adhimu tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu zinaendelea kutunzwa kwa ajili ya maisha ya leo na ya kesho. Mwisho, nitumie fursa hii, sio kwa umuhimu wake, bali ni kwa namna ya kipekee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kama ambavyo nimeeleza, pamoja na juhudi za halmashauri zetu kukusanya mapato, lakini zaidi ya asilimia 90 ya fedha zinazoendesha serikali zinatoka serikali kuu, zinaletwa na Mheshimiwa Rais. Mama Samia Suluhu Hassan oye!